SIMBA hatuwaogopi, muda wowote waje, tunajipigia tu. Ni maneno ya Kizinga JR, ambapo shabiki huyo wa Yanga almaarufu kama Kizinga JR anasema Yanga katika timu ambayo hawaiogopi kukutana nayo ni Simba Sport Club, kwa muda wowote wanaipasua vile vile wanavyotaka wao. Kwa mujibu wa shabiki huyo, aliweza kuzungumza kwamba sio kwamba wao wanaiogopa Simba kurudiana kwenye hiyo dabi, ila wanachotaka kujua ni kwamba bodi ya ligi waeleze ni kwa nini waliweza kuahirisha mchezo huo na watoe sababu ni zipi ambazo zilisababisha wakaweza kuahirisha mchezo huo, kwa kuwa hakukuwa na sababu yote, na kama sio hivyo inatakiwa basi wafuate kanuni zile ambazo zinatakiwa Yanga apewe pointi 3 na magoli matatu kwa kuwa Simba hakupeleka timu uwanjani, na kudai kwamba wao hawachezi tena mechi yoyote ya mzunguko yani wa ligi kuu kwa msimu huu, labda wakutane kwenye mashindano mengine. Kwa mujibu wa shabiki huyo, anasema katika timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara, timu ambayo hawaiogopi hata kidogo basi ni timu ambayo ni Simba Sport Club. Yani kwamba Simba waje muda wowote, hata wakiwaamsha wakiwa singizini, basi wao wapo radhi kucheza nao na wanapasuka vile vile wanavyotaka wao, wanawapasua wanavyotaka wao. Kwa mujibu wa shabiki huyu aliweza kuzungumzia baada ya kuonesha kwamba mashabiki wengi kuonesha nia ya kutokucheza tena dabi nyingine ya Kariakoo baada ya ile ya Machi 8 kuweza kuahirishwa na kudai kwamba sio kwamba hawachezi kwa kuwa wanaiogopa Simba. Hapana, katika timu ambazo hawaziogopi ni pamoja na Simba Sport Club. Yani Simba hawaiogopi, na hata wakisema wakutane muda wowote ule, basi wanakutana na watajipigia tu muda, watajipigia vile ambavyo wanataka wao. Aliweza kufunguka shabiki huyo Kizinga JR baada ya kuwa ameonyesha kwamba wao hawahitaji tena kucheza dabi nyingine, ila wanachotaka kanuni ifuate, vinginevyo hawana imani na bodi ya ligi, yani viongozi wao hawana imani nao viongozi wa bodi ya ligi, hivyo wataka waweze kujiuzuru kama watafuata kanuni ya kupewa pointi 3.